Jamani, nina vitu vingi, Dollars ana vitu vingi. Jamani, Dollars ana vitu vingi, wapenzi wangu. Mnapata vitu vingi sana. Hii hapa ni wine rack. Wine rack. Sina niliyoifungua hapa. Ipo, ikifunguliwa hii unawekea wine nyumbani jamani. Unawekea wine nyumbani. Na wewe kuwa wa kisasa jamani. Wine zipo zenye alcohol, zipo zenye hazina alcohol. Sio lazima tuseme mimi mlokole. Haihusiani shoga. Kuweka vitu vizuri nyumbani havihusiani. Hii unaipata kwa shilingi 15,000 tu. Kwa shilingi 15,000 tu, na zenyewe zipo kwenye lipa kidogo kidogo. Yaani kila kitu unachokiona dukani kwetu kipo kwenye lipa kidogo kidogo. Jamani, lipa kidogo kidogo inamuokoa mwanamke ambaye yuko nyumbani, anatamani vitu vizuri hajawahi vipata. Shilingi 5,500 kila siku jina moja. Ukichukua vitu vya milioni 1 hivyo hiyo inakuwa ni shilingi 11,000. Inategemeana na uhitaji wako. Mwingine hahitaji vitu vingi, mwingine hata 500,000 hiyo inakuwa kubwa kwake. Mwingine 500,000 yani akifika dukani hapa kitu kimoja tu 750,000, unakuta anaongeza hela. Ukichukua vitu vya zaidi ya 500,000 kwa jina moja unaongeza hela. Ukichukua zaidi ya milioni 1 unaongeza hela. Hivyo hivyo, kwa sababu jina moja ni vitu vya 500,000. Kwa hiyo minimum kwa hii lipa kidogo kidogo ni kuanzia 500,000, kuanzia vitu vya 500,000. Uko Dar es Salaam, karibu dukani kwetu. Uko mkoani, usijali uko wapi, haijalishi. Watu wa Kenya mbona wapo kwenye grupu zangu, wanachukua vitu wanalipa kidogo kidogo. Watu wa Uganda wapo kwenye grupu langu, wanachukua vitu wanalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo hii ni fursa ya wote. Tunasemaga hivi, sisi moto wetu ni kwamba ni waaminifu, tunawaamini watu. Kwa sababu kama wewe mwaminifu, kwa nini usimwamini mwenzako? Kwamba wewe duniani Mungu alikuumba umwaminifu peke yako. Angalia picha yake inavyokuwa, wine unavyoweka. Picha hii hapo, wine unaweka hivyo. Unakifungua hichi hapa unaweka wine. Sasa vikifunguka dukani vingi huwa sipendi kuvifungua kwa sababu vinaharibika. Kwa hiyo nataka kuviweka hivi hivi, lakini nakuonesha. Karibu sana dukani kwetu, utapata vitu vingi sana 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 sana. Wale wa jumla jamani, tukutane kwenye dabo. Hii inawahusu watu wa rejareja. Wa jumla tukutane kwenye nini? Kwenye dabo mtaji wako. Karibuni sana.